Yeah, baada ya kamati tendaji ya Young Africans Sports Club kumteua GSM kwa maana ya kumtangaza GSM kuwa mshindi, hatua inayofuatia sasa hivi ni pande hizi mbili kukutana.
Ndio. Ndio.
Pande ya Young Africans Sports Club ambayo ndiyo inamiliki eneo na pande ya GSM Tanzania Limited ambayo ndio inakuja kufadhili mradi kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima pande hizi mbili zikutane. Sasa kamati tendaji inataka kuzingatia vitu vikubwa viwili, kwa sababu hii ni club ya wananchi, ni taasisi ya umma.
Sawa.
Kila hatua unaoipiga lazima uwe na uelewa nayo kwa asilimia kubwa. Tunakwenda kukutana na GSM Tanzania Limited, anataka kufadhili mradi wetu. Tunakwenda kusaini mkataba wa aina gani?
Mm.
Makubaliano yako vipi kwenye huu mradi? Pengine yeye anataka kutupa tu bure. Bwana, mimi naweka bilioni 30 hapo kama zawadi tu kwa Yanga.
Mm.
Lazima twende kwenye meza ya majadiliano, asaini huo mkataba, tukubaliane.
Mm. Watu wa sign.
Pengine mimi nataka nichangie 50% ya huo mradi. Pengine mimi nataka tufanye biashara kwamba nawapa hela yangu yote then mtanirudishia hiyo hela yangu.
Mm.
Mtamrudishia vipi? Hizo sasa ni modality za kisheria. Kwa hiyo kuna mahusiano yes kati ya Yanga na GSM kwenye huu mradi, lakini haya mahusiano kisheria yanakwenda kutazamwa vipi?
Sawa.
Kamati tendaji ikatazama hilo, tukasema lazima tuongeze mjumbe kwenye hii kamati ya uwanja ambayo tunaiteua.
Ndio.
Huyu mjumbe ambaye ana background nzuri ya sheria, ambaye atatuongoza sisi kwenye ushauri wa aina gani wa mkataba tukaukubali kusaini na GSM Tanzania Limited.
Wa kisheria.
Ndio maana hapo akachaguliwa Alex Mgongolwa kuingia kwenye kamati hii ya uwanja. Hii kamati ya uwanja mwenyekiti wake ni rais wa club ambaye ndio mwenyekiti wa kamati tendaji, na wajumbe wote wa kamati tendaji ya Yanga kuanzia makamu wa rais mpaka Gerard Kihinga wote wameingia kwenye kamati ya uwanja.
Ndio.
Alafu ameongezeka Alex Mgongolwa kwa ajili ya background ya kisheria. Lakini la pili ni issue ya biashara.
Ndio.
Ule ni uwanja, sio Yanga tu peke yake watakaotumia.
Ndio.
Pengine kuna timu kutoka kokote kaja pale kataka kukodisha uwanja, kataka kucheza.
Mm.
Ile fedha ambayo inapatikana pale wakishaukodisha inakwenda kwa nani? Kwa anayemiliki eneo au aliyejenga mradi.
Alijenga. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Patakuwa pana kumbi mule ndani, zitakuwa zinakodishwa hizo kumbi.
Ndio.
Fedha inakwenda kwa nani?
Gate collection.
Tuna gate collection.
Mm.
Tunaweka biashara gani nyingine? Kwa sababu unajua moja ya changamoto kubwa ya hii issue ya viwanja, ukisema utegemee tu mechi zichezwe, wewe uta mechi leo, kesho mmekwenda away, uwanja umekaa tu tupu, hautumiki, yes, ukaingiza fedha.
Mm. Na unaweza ukatumika ukaingiza fedha.
Vitu gani vingine vifanyike? Kwa hiyo hiyo ni biashara. Na biashara nataka pia mtaalamu wa biashara kutuongoza sisi Yanga. Tunapokwenda kukutana na GSM Tanzania, ni mambo gani tukubaliane kibiashara? Kwa bwana, kama atakuja kodi mtu uwanja, nafikiri tugawane kwa pasenti hizi. Au mnaruhusiwa kuweka biashara fulani, sisi tukaendelea kupata hela kama Yanga. Si ndio? Mnaruhusiwa kujenga pia aina nyingine kwenye hili eneo za biashara, jenga hata mall hapo lingine kubwa kwa
Yeah.
Mm.
unafanya kitu tukaendelea kupata hela. Unaelewa? Kwa hiyo hapo tukasema tutafute mtu mwingine kama mjumbe kwenye kamati ambaye ana background nzuri ya biashara.
Mm. Biashara.
Ndio tukamteua Ivan Tarimu ambaye ana background nzuri kabisa masuala ya business.
Ni sahihi.
Kwa hiyo tukamuongeza. Kwa hiyo hii timu ambayo tuko nayo inakwenda kukutana na GSM Tanzania Limited. Ni negotiation team tunasema. Kwa hiyo sasa hivi mwana Yanga tu kwa mawazo ya kawaida ambacho anatakiwa aelewe, tayari Yanga inalo eneo la kujenga uwanja.
Mm. Mm.
Mm.
Na hata nyongeza ya ardhi tulivyoomba serikali imetupatia.
Ndio.
Kwa hiyo tayari eneo lipo kwa ukubwa wake la kutosha.
La kutosha. Ndio.
Lipo tayari, ni haki yetu, yani ni mali yetu.
Ndio.
Hakuna tena longolongo hapo. Namba mbili, tayari mwenye fedha ambaye anataka kujenga mradi yupo, GSM Tanzania Limited, ambaye tayari ameshaomba tena ameshinda.
Mm.
Ndio.
Hatua namba 3 ni uwanja uanze kujengwa. Sasa tunaingiaje kwenye hatua namba 3?
Okay.
Mm.
Ndio hapa pande mbili zinakutana sasa. Tunajadiliana, okay, tunataka uwanja ambao sisi Yanga tunasema tunataka uwanja ambao utachezwa mpaka fainali hapa ya Champions League.
Mm.
Tunazungumzia hapo ni grade 4 sasa ya uwanja mkubwa wa CAF.
Ya uwanja CAF.
Yeah.
Na watu waelewe hii swala la hizi grade hizi 4 sio ngapi, sio issue ya capacity. Uwanja unaweza kuwa na watu 15,000 na ukakidhi viwango vya kuchezwa fainali.
Yaani mtu anakuambia sasa mkubwa tu kama Mkapa watu 60,000. Hapana. Unaweza kuwa na watu 30,000 lakini ile standard ikakidhi vigezo vya kuchezwa mechi ya CAF.
Au 20,000.
Hiyo standard ni mambo ya kiusalama, sijui masuala ya vitu. Yaani kuna vitu vingi viko ndani, mkipitia mtaviona. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukutana nao, kujadiliana nao.
Ambayo hiyo kamati zinaenda kusimamia vyote.
Yes. Kwa hiyo tukishakubaliana kwenye mkataba, bana, modality ya kisheria ni hii, biashara ni hivi.
Ndio.
Tunakuja sasa kwenye stadium yenyewe. Kwa GSM sasa yeye anatuongoza kwenye uwanja wenyewe.
Okay. Okay.
Na Yanga, kwa kuibia tu siri, wakati tupo kwenye kikao cha kamati tendaji, viongozi walishauri baada ya hatua hii kumalizika, Yanga itengeneze kamati nyingine itakayosimamia ubora wa mradi. Yaani si tushakubaliana utakuwa hivi uwanja, utafanya kila kitu, tushaona michoro kila kitu.
Sasa ni kuzingatia ubora sasa.
Itafutwe kamati nyingine ya kuzingatia ubora wa mradi. Usije ukafanya kazi na mtu akaja kulipua, sababu mshakubaliana nyinyi inakuwa hampo pale.
Yeah.
Na hao kwenye hii kamati unakuta
Kwa maana hiyo kamati inabidi wawepo wataalamu, mainjinia.
Wataalamu sasa wengine ambao wao wanatuongoza kwenye kusimamia ubora wa mradi, kwamba tulichokubaliana viongozi ndio kinafanyika kwenye
ndio kinachofanyika.
Okay.
quality ile. Yes.
Ali, mimi labda nina swali ambalo linahusiana na hapo hapo ulipo unazungumza. Kwa misimu kadhaa au kwa miaka kadhaa Yanga ilikuwa inatajwa itajenga uwanja tangu zamani, tangu mwenyekiti Yusuf Manji yupo, ikaja ikaendelea ikaendelea, lakini bado ikaonekana swala la kujenga uwanja kidogo ni ngumu na linachukua mchakato muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 10 sasa. Unahisi kulikuwa kuna shida gani hapa katikati, au ndio hiyo michakato muhimu ambayo Yanga hawakuweza kuipitia kama jinsi ambavyo mliainisha hapa katikati wakati mnatangaza tenda? Na pia je, uwanja utaitwa kwa jina gani kama mkishatengeneza?
Yeah. Kwanza sio miaka 10 shaka. Ni muda wote Yanga haina uwanja wake wa nyumbani wa kuchezea. Ndoa kipindi kile zamani watu wanafanya mazoezi pale Kaunda, lakini hatujawahi kuwa na stadium ambayo inakidhi vigezo na kuwa uwanja ambao unamilikiwa na Yanga.
Yes.
Of course wamekuja watu mbalimbali kwenye era mbalimbali za uongozi, wamejaribu kufanya kwa jitihada zao, na mimi siwezi kusemea kwa nini wao walishindwa kufanikisha huo mchakato. Lakini era hii pia ilivyoingia, kwa maana ya engineer alitoa hiyo ahadi. Na hata unajua hili jambo kwa nini linaonekana kwamba kama ni jambo halina uhalisia hivi, kwa sababu ya stories za huko nyuma kwamba ashaongeaga hivi hatujawahi kuwa nao, ashaongea hivi hatujawahi kuwa nao.
Iliyopita, Yes.
Kwa hiyo watu ni kama wamepoteza ile trust moja kwa moja kwamba tunaanza lini? Shasikia hizi story nyingi, umeelewa eh? Mimi niwaambie mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, uwanja wa Yanga unakwenda kujengwa mwaka huu. Mwaka huu tena sio mwaka zani mtu akaniambia umeweka mpaka Disemba.
Mchakato unaanza.
Kufika mwezi wa 4 kwa namna majaliwa ya Mwenyezi Mungu utaona mradi wa uwanja pale umeanza.
Ndio. Mwezi wa 4 si kesho kutwa tu hapo.
Ndio maana nimekwambia kufika mwezi wa 4 inshallah utaona mradi wa uwanja umeanza.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu dhamira naiona kwa viongozi kuwa na huo tayari, dhamira naiona kwa wanachama kuwa na huo tayari, dhamira naiona kwa anayetoa fedha kuwa na huo utayari wa kujenga uwanja. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya tu hizi procedure formality ili kusiwe na shida yoyote, yeye apate stahiki zake na Yanga interest zake zilindwe vile vile. Kwa mfano umezungumza jina la uwanja. Naming rights ni sehemu ya discussion ya hii negotiation team na GSM Tanzania Limited.
Upande wa kibiashara.
Tukiweka, yes, kibiashara, nikiweka uwanja uitwe GSM Complex kwenye kibiashara, hii inakuwa na thamani gani ambayo mimi nitaicompensate kwenye hela ambayo wewe unajenga, na hiyo naming rights ni ya muda gani?
Unajenga ndio.
Ni lifetime naming kwamba ni GSM Complex maisha, au ni naming rights ya miaka kadhaa?
Mpaka maisha hivyo.
Bwana, baada ya miaka kadhaa tutakuwa na uwezo wa kuweka jina letu lingine. Ndio mambo ya kwenda kujadiliana. Kwa hiyo kila kitu, hata katika barua yetu tuliyotoa public tulieleza hilo kwamba unapokuja wewe kama mwekezaji wa mradi kuna option pia au kuna hiyo fursa ya wewe kupewa jina la uwanja, lakini we need to discuss thamani ya wewe kuitwa jina la uwanja. Sio tu unaambia watu bwana jemedari, mmeenda kufekeshwa sehemu viwanja, alafu anakuja mtu anapewa jina la uwanja. Lazima tuangalie kwamba hii naming right tukikupa wewe thamani yake tunaicompensate vipi sisi kama tunaamua kulipana.
Nani wamefika kiwanja?
Babangu alifeka mimi uwanja mzee Kamwe.
Wapi?
Alipelekwa eneo sijui huko maeneo ya Bunju sijui wapi huko mzee Kamwe.
Kule walikuwa wanaitana na mzee, walikuwa wanaitwa na dalali.
Kuna siku aliamka asubuhi akaniomba pesa ya nauli. Sijui mimi alikuwa na nani, lakini nakumbuka mimi mzee Kamwe, baba yangu mzazi, aliamka asubuhi nikamnunulia makwanja haya mawili, kaingia kwenye gari naenda kufeka uwanja wetu.
Enda kufyeka.
Bana, mimi
Sasa mimi na swali moja nataka kuuliza. Ukisikiliza maelezo yako ya discussions zinazoenda kuanza hapo, maana yake ni kwamba Tumesikia tu kiwanja kitakuwa kina umiliki, kinaweza kubeba watu kati ya
25.
25 mpaka 35.
25,000 mpaka 30,000. Lakini kitakuwaje ni bado.
Yes.
Sawa. Manake hamna hata prototype kwamba bana this is how it's going to be. Manake hiyo itakuwa ni sehemu ya discussion.
Yes.
Maana yake pia ukisikia wakati unataja kama kutakuwa na miradi mingine inayohusiana na kiwanja pia hamuijui.
Sahihi.
Sio? Sasa hiki kinachohusiana na miradi mingine, kiwanja kitakuwaje, kama kutakuwa na vitu vingine vyovyote vinahusiana hapo kati, vinafanywa na nani? Vinafanywa na kamati hii? Kuna wataalamu wanatafutwa, au hawa wanaokwenda kukutana na mwekezaji na hawa ndio watatuambia ili jambo likoje?
Safi. Wanakwenda kukutana kamati ya uwanja ya Yanga na GSM Tanzania Limited. Wanakwenda kukutana. Wanakwenda kujadili, nimekuelezea mambo ya kisheria na mambo ya biashara. Wakishakubaliana sasa, Yanga tunayo mwongozo ambao CAF wametupa. Tunataka stadium yetu iwe na vitu hivi. Ndio mwongozo ambao tuko nao. Tunaiweka mezani. Tunataka uwanja wetu uwe na watu 25 mpaka 35. Tunakubaliana. Okay, twende kwenye 30. Modality yetu ya uwanja tunataka pawe pana mifereji, kila kitu tunasema. Alafu anakuja mtu sasa wa kudesign hiyo stadium tunayoitaka. Yaani sawa sawa sasa hivi wewe uwe na mawazo ya kujenga nyumba yenye room 3. Unataka kujenga nyumba yenye room 3. Lakini lazima umtafute mtu wa kuchorea ramani. Wewe unajua unataka nyumba yenye room 3, lakini unamtafuta mtaalamu wa kuchorea ramani yenye nyumba yenye room 3. Si ungeweza kuamua tu mwenyewe, njoo fundi nijengee vyumba vitatu hapa.
Yeah.
Lakini tukishamaliza makubaliano tunakwenda kwenye hiyo stage sasa. Sisi tunachokiwaza kwa mujibu wa CAF alivyotuongoza tukione. Ndio maana zamani shekhe ulikuwa unaona kama kuna siasa, mtu anakuja na mramani mkubwa na procedure nyingi nyuma huku hazijafanyika bado. Kwa hiyo sasa hivi tukiingia kwenye mchoro maana kila kitu kiko sawa. Sasa nani anakuja kuwa on top kwenye hizo decision?
Ndio.
Kwa mfano ramani ya uwanja uweje na kila kitu.
Yeah.
Kamati hizi zinafanya kazi pamoja, upande wa GSM Tanzania na upande wa kamati ya uwanja ya Yanga. Kileta ramani tumekubaliana. Yaani sawa sawa sasa hivi klabu ya mpira inavyoingia ufadhili wa jezi na timu fulani. Si ndio bwana, mtu fulani nampa mkataba kutengenezea jezi, unamuuzia ile haki. Alafu yeye anakwenda kutafuta kampuni nyingine inayotengeneza jezi, anakuja kukuletea mezani. Bwana, jezi zetu zitakuwa hivi. Kwa na sisi tutaletewa michoro yote mezani. Alafu tutachagua kama Yanga mchoro huu sawa. Issue ya miradi mingine, kwa mfano uwanja unaweza kuzungukwa na maduka. Lile ni eneo potential la kibiashara pale mjini. Uwanja unaweza kuwa na maduka ambayo yatazunguka pale. Ni sehemu ya discussion, kwa sababu ukizungumza uwanja maana yako unazungumza mechi tu.
Yeah.
Unazungumza labda mtu aingie, timu michezo iondoke.
Yeah.
Biashara ile ya maduka ikiwekwa, who is going to benefit, si ndio? Ndio maana nasema kwenye ramani yetu ya uwanja tukiwa na mtaalamu wetu wa biashara atatuongezea mawazo kwamba okay, huu uwanja ili usiwe dormant tunaweza kuweka pia na mradi mwingine hapa wa maduka, tukawa tunauza ya maduka.
Yeah. Pembeni.
Tukiweka maduka sasa tunakuja kwenye discussion. GSM kaweka hela, Yanga imeweka eneo, naye anufaika na haya maduka.
Yes.
Ndio hiyo discussion ya hizi kamati inakwenda kufanya. Wakifikia final, maana yake ramani ikija, jemedari inakuja na kila kitu.
Alafu
Kama umenielewa sawa sawa, unajua hizo shughuli zinahitaji upembuzi yakinifu, unahitaji wataalamu.
wataalamu. Yeah.
Yaani sina shaka kwamba zitafanyika. Ni kwamba zinahitaji muda pia, kwa sababu mpaka ulistudy eneo uje na hiyo michoro na nini na nini na nini. Ndio maana nilikuwa nataka kujua hao wataalamu are they on table sasa hivi, wapo, tunao kwamba bana wapo hawa, tukishamaliza kwenye kamati tunawakabidhi wanafanya jukumu lao, au watakuwa kutafutwa. Nimejifunza kwamba watatafutwa baadaye.
Yes. Hans, karibu sana na swali lako.
Yeah.
Alafu Magunga andaa pia swali uliosema.
Ali, speaking of biashara, timu nyingi sasa hivi duniani zinazojenga viwanja vipya mara nyingi sana zinakuwa ni sports complex kwa sababu watu hawaangalii football peke yake, wanataka kujenga viwanja ambavyo vinaweza vikahosti michezo mingine, basket, rugby, cricket and stuff like that, ili kuweza kugenerate pesa. Kwa mpaka Yanga mmekuwa na huo mpango kwamba uwanja wetu utabeba mashabiki 25,000 au 30, means mna hiyo idea ya moja kwa moja uwanja wenu itakuwa ni stadium, kwa maana utakuwa specific kwa mchezo mmoja football, au itakuwa ni sports complex ambayo inabeba michezo tofauti?
Majibu ya Nini kinakwenda kutokea pale in terms of complex au inakuwa ni uwanja tu wa kuchezea? Haya majibu yanatuongoza kamati yetu kwenye hiyo negotiation. Kwa sababu wherever unachokifikiria, unafikiria kuhusu hela. Unafikiria ufanye uwanja wa basket pale ndani, unafikiria ufanye uwanja wa netball.
Na nikuongezee pia, unafikiria kuhusu hela na eneo.
Na eneo pia, yes.
Yeah.
Hela na eneo. Kwa hiyo kamati yetu itatuongoza kwamba bwana GSM anataka kudhamini mradi na bajeti yake iko hivi kwa mujibu wa tulichompatia, kama kitatosha sisi kujenga tu uwanja wetu. Kwa sababu unajua tuongee ukweli ndugu zanguni, ile eneo la Jangwani pale useme ulifanya, unajua ukizungumza complex kwa mtu ambaye ana picha tu ya kawaida, apaangalie pale New Amaan Zanzibar. Ile eneo ndio eneo ambalo lina kuofa kujenga complex. Ukisikia neno complex, yani ukubwa wa hilo eneo pale kwa Jangwani ukiliangalia, sisi wenyewe tuliomba nyongeza ardhi kwa sababu tuligundua kuna parking tulazimu tuwe nayo, kuna njia nyingi za watu kuingia kutoka. Unaweza ukajenga tu uwanja shekhe, ndio ukasikia kafu anakuambia utumia tu hatua ya awali, kwa sababu anajua capacity ya watu ikiongezeka ndani hamna uwezo wa kuhudumia hao watu ndani. Ndio maana tulivyoomba serikali tupe nyongeza ya eneo, tulikuwa tumewaza vitu vingi kwa mujibu wa kafu wanavyoelekeza. Kwa hiyo kamati hii inatuambia kama tunataka tupate uwanja wa namna gani, unakuwaje. Na kwa sababu kamati hii inakimbiza mambo yake, hii wiki nimwambia wanakutana kikao cha kwanza hii wiki. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia kheri, negotiations zikienda vizuri, maana yake hatuna muda mrefu.
Okay.
Kwa sasa okay, kwa kuongezea hapo, kuna ramani ambayo mlishawahi kuionyesha kipindi cha nyuma.
Hatuna muda mrefu kulifanya hili jambo. Yes.
Bado mnastick kwenye ile ramani ile ile ya uwanja ambao mnataka muutumie au mtabadilisha?
Kuhusu ramani ile ya nyuma ambayo ilionyeshwa, haitakuwa ni ramani specific ya sasa hivi.
Yes. Yes.
Maana sasa hivi mchakato ambao tumekuja nao tumefuata kila hatua, na hatua hii ya ramani ni hatua ya kukubaliana kati ya timu ya Yanga na timu ya GSM.
Okay.
Sisi tunaweza tukawa na ramani, ndio wanasema unaweza kuwa na picha ambayo uko nayo kichwani mwenyewe kwamba nataka uwanja wangu uwe hivi.
Kumbe utaratibu nao ni kitu yeah.
Lakini kumbe anayekuja na kujenga wana mawazo tofauti.
Tofauti.
Ndio maana sisi tutakwenda pale na mawazo yetu kama Yanga. Tunataka uwanja wetu uwe hivi. Tulikuwa na mawazo ya mchoro wa namna hii. Hizo zinakuwepo.
Yeah.
Lakini sio kwamba ile ambayo uliiona wewe ndio 100%. Yale ni mawazo ambayo Yanga tulikuwa nayo based on stadium tunayoitaka. Lakini nao tumepata partners ambaye anakuja na atakuwa na wataalamu pia wa kushauri hilo jambo.
Okay.
Kwa hiyo basically tutakuwa na kitu ambacho kimenyooka, ambacho kikitolewa ndio kinakwenda kufanyika.
Hivi mchakato wote huu mmeuchungulia wapi?
Kuchungulia vipi?
Yani kwa sababu mnaonekana sasa hivi kama mnakwenda nao step kwa step, mnakwenda kwa step kwa step, na huko nyuma mambo yalikuwa
Kuchungulia maana yake nini?
Ananongwa tu. Eti nimeuchungulia wewe.
Kuchungulia maana yake nini?
Swala no wewe kuchuma yake nini?
ama
Yani kwamba sasa hivi wanaenda kwa michakato sana, eh?
yani no, mchakato unaonekana sasa hivi huko
Yaani unataka kusemaje?
Uko specific sana.
yani ambao unaona kabisa kwamba watu wanakwenda kujenga uwanja. Huko nyuma vitu vilikuwa kama vieleweki, na nauliza ni kwamba nani ameongoza katika ili jambo, yani mmeona wapi kwamba mnakwenda nao?
Ndio kuchungulia huko.
Kuchungulia maana yake nini?
Kwamba kuna mahali wamechungulia script.
Magunga, hebu Magunga, hebu tukusikie bana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.